Fuatilia matangazo haya kupitia mtandao wa YouTube TV47 Live, mtandao wa X ni @TV47KE, @Paukirobi. Tunaanza na taarifa ya kwanza na ambapo uchunguzi wa ajali ya ndege ya Amref iliyoanguka jana Alhamisi eneo la Mwihoko Ruiru utakamilika baada ya miezi 12. Haya ni kulingana na wapelelezi kutoka kitengo cha uchunguzi wa ajali za ndege ambao pia wameweka wazi kuwa kisanduku cha kurekodi mawasiliano ya ndege hiyo maarufu kama black box kimepatikana. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hii.
Ndio taswira katika eneo hili la Mwihoko, kaunti ya Kiambu, siku ya pili tangu ajali ya ndege ya Amref iliyosababisha kifo cha watu sita, wakiwemo watu wanne waliokuwa ndani ya ndege hiyo pamoja na wakazi wawili. Kilio, huzuni na hofu vimegubika anga, familia hizi zikiomboleza vifo vya wapendwa wao. Masi Nafula anakumbuka mawasiliano yake ya mwisho na mwanawe mwendo wa saa 6 mchana hapo jana.
Nikapigiwa simu na yule yule mtoto akaniuliza, "Mam, tunakula nini lunch?" Nikamwambia, "Mama, waru ilibaki kwa nyumba." Akaniambia, "Mama, waru iliisha." Nikamwambia, "Enda kwa duka uchukue waru, alafu kuna mchele kwa nyumba, uende ukachukue mchele ufanye nini, upike."
Marehemu mwenye umri wa miaka 13 alikuwa nyumbani akipika chakula wakati wa tukio. Sare hii ya shule ikiashiria ndoto ya msichana huyo ilivyokatizwa ghafla.
Saa 8 nasikia simu ingine, ati ndege imeland kwa nyumba yangu, na Yvonne ndiye alikuwa amekuja kupika, hao wengine amewachwa salon.
Nilikuwa nasikia tu Yvonne ameshakufa. Hiyo imetuweka huzuni sana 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 sana.
Rehab Wamoyo kwa sasa ni mjane. Mumewe ambaye ni kiwete alikuwa nyumbani amelala wakati wa ajali hiyo na hapo ndipo alipofariki.
Mimi nilitoka asubuhi 6:20 kaenda kwenye nilikuwa, nikapigiwa simu na watu wenye wanaishi pamoja nami, niambia hapo kwetu kuna ndege imeanguka karibu na kwetu. Sasa mimi nikastuka.
Ijumaa ya leo maafisa wa upelelezi walifika katika eneo la mkasa wakipekuapekua mabaki ya ndege hiyo. Kitengo cha kuchunguza ajali za ndege kikithibitisha kuwa kimepata kisanduku cha kurekodi mawasiliano almaarufu black box ambacho kitasaidia pakubwa katika uchunguzi.
That recorder will then later on be shipped to our counterparts, either NTSB of the United States of America or TSB Canada or BEA, which is in France, for further download, examination and analysis.
Kitengo hicho cha uchunguzi pia kikisema kuwa huenda uchunguzi wote ukakamilika baada ya mwaka mmoja.
But in the event that we are not able to complete the investigation within 12 months, then we will issue what we call an interim statement at the anniversary.
Maafisa wa afya waliohusika kuwaokoa baadhi ya manusura hii leo wameanza shughuli ya kutoa ushauri nasaha kwa waathiriwa wakiwemo waliofiliwa.
We had around 10 injuries whereby some were referred to Ruiru, around 5.
Shirika la Amref limesema kuwa linashirikiana na vitengo vyote vya uchunguzi kubaini chanzo cha ajali hiyo. Vilevile, kampuni iliyotengeneza ndege hiyo yenye nambari ya usajili ya 5YFDM imejulishwa kuhusu ajali hiyo. Ndiyo mabaki ya ndege iliyoanguka hapo jana mida ya saa 8 na nusu. Familia sasa zilizoathirika zinalilia haki huku zikisema ni vyema chanzo cha ajali hiyo ibainike haraka ipasavyo. Elizabeth Atieno, TV47 kutoka eneo la Mwihoko, kaunti ya Kiambu.